Habari gani mtazamaji wa Mwalo Online TV, karibu sana kwenye Entertainment Info. Mimi naitwa David Museke ndiye ambaye nakufahamisha na kusanua siku leo. Bwana, unakumbuka kauli ya Alikiba akihojiwa na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania. Aliweza kuulizwa ni kwa nini mpaka sasa chombo chake cha Crown FM hakijafunguliwa, hakijaanza kusikika. Walishuhudia tu uzinduzi ambao aliweza kuufanya alipokuwa akitimiza miaka 20. Alikiba alisema kwamba anasubiri mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uishe ndipo aruhusu redio yake ianze kufanya matangazo, na akasema kwamba ana surprise kubwa sana kwa mashabiki ambao wanasubiri kuisikiliza Crown FM. Sasa wakati akisubiri mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uweze kuisha ndipo ambapo aweze kuruhusu jambo lake liweze kufanyika. Imeonekana video moja ambayo inaonyesha studio za Crown FM ambazo muda sio mrefu zitakuwa zikianza kufanya kazi na watangazaji wataanza kuweza kufanya vipindi. Nimekuwekea video hapo mtazamaji wa Mwalo Online TV ambayo inaonyesha studio rasmi za Crown FM ambayo inamilikiwa na msanii wa Bongo Flava Alikiba King Kiba. Utaweza kuniambia hapo kwenye maoni yako, drop comment yako uniambie, je, studio zinaendana na hadhi ya msanii? Mimi naitwa David Museke na hii ilikuwa ni Info Entertainment ndani ya Mwalo Online TV. Kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu tunapokuwa tunaziweka.